Amani sio ya CCM, amani sio ya Chadema, sijui amani sio sijui ya Chauma, amani sijui. Amani ni ibada ya Allah, na ndio maana Mtume anaambiwa salamu ya watu wa peponi itakuwa assalamu alaikum, ukisoma 10 10 Qur'ani. Amani iwe. Ndio maana Waislamu kila wakati wanatakiana amani, kwa sababu ni ibada ya Allah. Dunia nzima watu wote tumezaliwa tumeikuta hii ibada ipo ya amani. Kwa hiyo ukimwona mtu anavunja amani, maana yake anamkosea muumba wake Allah subhanahu wa ta'ala, na ajiandae kwenda kujibu. Nielewe vizuri, maana katika watu wanayejua kuongea mimi, katika watu wanayejua kuongea mimi, yaani ukinitoa mimi katika watu wanayejua kuongea, we unaandikiwa dhambi. Ukisoma Yohana 20:17, Yesu anawakuta wanafunzi wake, anawaambia amani iwe kwenu, kwa Kiswahili. Kwa Kiarabu assalamu alaikum. Tena ukitoa amani unapata thawabu.
Allah Allah Allah.
Allahu akbar, unapata thawabu. Kwa hiyo asije mtu akawashawishi nyinyi Waislamu wa Kondoa, sijui tuandamane, sijui tufanyeje, sijui huyo ambie sisi hatukuletwa kuandamana. Sisi tumeletwa kuswali, tumeletwa kufanya ibada ya Allah. Kwa hiyo nataka nikuhusieni, na uzuri mna bahati, haki ya Mungu OCD wenu hapa, wallahi yule kijana ni mzuri sana. Nimemfuata mimi yule bwana, nikamwambia naomba kibali, akanambia shehe, wala usipate tabu, kaandike barua. Dakika 20 nyingi kanipa kibali, na nikamwita mimi kwenye muadhara, nikamwambia ongea. Akaongea pale, akawahusia vijana wa Kristo na Waislamu wadumishe amani katika nchi hii. Amani ikivurugika, nyinyi mahindi ya mlimi wala alizeti. We bunduki zinapigwa, utaenda kuvuna alizeti? Nyie wazee nakuulizeni, nyie wazee nyie, utaenda kuvuna alizeti? Amani ni kitu muhimu. Tumwombee dua sana yule kijana OCD yule, Allah ampe afya na amuongeze cheo. Semeni amin. Yeye na wasaidizi wake OCCID, mpelelezi wa wilaya, wametufuata kule siku mbili, siku mbili wamekaa wanasikiliza. Allah subhanahu wa ta'ala humlipa mtu kutokana na matendo yake anayoyafanya. Na dada mmoja aliyetuchapia pale Kibali anaitwa Fatuma maskini, na yeye tumuombee dua, yuko kwenye ofisi ya OCD, na Mwenyezi Mungu na yeye ampe cheo. Semeni amin. Yaani katika watu muhimu ambao hawana matatizo, hawana. Leo nikasema niitumie nafasi hii, kwanza tutaombea dua Kondoa yetu, Allah aipe nuru. Wakazi wote wa Kondoa wote, Mwenyezi Mungu ajalie wote waingie Jannat Firdaus. Kuna madhambi yanafanywa baadhi ya nchi nyingine, hapa Kondoa hayapo. Kweli mimi nakwambieni, kuna mabalaa yanafanywa nchi nyingine, hapa hayapo. Hapa huwezi kupita nyumba mbili ukaacha kusikia watu wanasoma Qur'an, huwezi. Kama hujasikia kwenye simu, unaisikia kwenye redio. Kama hujasikia kwenye redio, unamsikia mtu kashika Qur'ani anasoma. Nenda Dar es Salaam kama utapata mtu anasoma Qur'an, subutu. Kila mtu yuko busy, anakimbizana njaa, anatafuta dunia, wachache sana. Lakini kwa kuwa Kondoa asili yake ni Uislamu, na kuna mzee hapa, mfalme alikuwa hapa, mzee wa Kirangi 1900 kaupokea Uislamu. Wallahi wa billahi wa tallahi, ikifika kiyama ukimkuta Mrangi kaingia motoni, kataka mwenyewe, kataka mwenyewe. Ndio maana niliwaambieni hapa siku ya kwanza, wasomi wakubwa duniani wa tauhidi wenye pumzi duniani, kijana Idi, haki ya Mungu hawawezi. Kuna tajiri mmoja ana hela, huyo jeuri. Sikiliza, nataka kumaliza hapa. Huyo jeuri, na siku ya kiyama ukiulizwa huyo mtu ubaili wake, Ukiacha kumtaja jina unakwenda motoni. Kijana mmoja huyo, hii huwa nairudia hii kila mahali, ana hela hatari huyo jamaa, ana hela acha. Yuko Dar es Salaam huko sehemu moja, Dar es Salaam. Yule kijana ni mtu wa Upare. Amefika Dar es Salaam, watu wamempokea yule kijana. Anaishi Dar es Salaam huko. Allah akamjalia akapata hela ghafla, akanunua hivi viaisi hivi kama 100. Hivi viaisi anavyo kama 100. Dar es Salaam yote vimechafuka vya kwake. Akamjalia Allah akajenga nyumba akanunua, anazo 100. Akamjalia Allah hela akanunua mabasi yuto mwaya yanakwenda jirani huko sijui wapi huko kama 100. Sasa pale jirani pale wanajenga msikiti. Mashehe wakasema hivi, jamani, huyu kijana si ana hela, tumfanyie dua, tumpe bahasha ili atupe msaada. Watu wakaenda kununua bahasha. Unajua kuna bahasha zipo zinadiana. Kuna bahasha zile unampelekea mtu gifti zinauza mpaka 5,000, 2,000. Wakaenda wakanunua bahasha 5,000. Wakaandika mle, wazee wakakaa msikitini wote wakasomea dua ile bahasha. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u. Wakapiga dua wale, wakasoma Alam Nashrah. Walivyomaliza wakamtuma mzee, wakamwambia mpelekee. Yule bwana akaipokea ile, akasema mashaallah, nitaifanyia kazi. Ikapita wiki, wallahi wa billahi, na hapa siku ya Ijumaa ile bahasha wazee ilivyokuja wakajua mna dola, kufungua 1,000. Kufungua kaweka 1,000 kwenye bahasha. Yaani alivyokuwa na roho mbaya yule, kawadhulumu wazee 4,000. Wamenunua bahasha 5,000 alafu kaweka 1,000. Tajiri kazulumu hela msikiti. Nyie mnasemaje kama mtu huyo? Haya maneno mnajua joking, wallahi wa billah. Sio kama nimeyasikia, mimi mwenyewe namjua. Na msikiti huo nimeenda nimeambiwa. Na namjua jirani yangu, namjua. Hajawahi kuingia msikitini, na hii mpaka dunia itaisha. Siku akiingia msikitini atapishana na majamvi. Yeye anaingia, majamvi yanatoka. Mnasemaje mtu huyo? Ilikuwa na haki ya umbwe? Mnasemaje? Mnasemaje? Haijawahi kutokea. Dunia tunapita tu, siku mbili tatu tuna safari imetukuta. Uwe una hela unaondoka, uwe unafadhili mipira utaondoka. Ya, chochote unachokifanya. Kaondoka Bwana Mtume bwana. Makana Muhammadun aba ahadi min rijalikum, katajwa ndani ya Qur'ani, kaondoka. Yaani Muhammad katika Qur'ani katajwa mara 5. Wama Muhammad ila rasul, mara 5 katajwa, kaondoka. Hakugoma kufa, kaondoka. Baada ya hapo Mungu akamsifu, hakika yako Muhammad una tabia njema, kaondoka. Wewe umetajwa kwenye hadithi, nyie mlikuwa humu mko kwenye hadithi dhaifu, kwenye Qur'ani mmo, mnabaki duniani mnafanya nini? Kiongozi wa dunia nzima kaondoka. Maana yake ukifikiria hili tu, ukifikiria tu mtume kaondoka, wewe huwezi kufanya upuuzi, huwezi. Ndio maana mnaona wenzenu tunapoteza muda kwa ajili ya Allah, tunafika tunalala njaa. Jana wallahi wabillahi watallahi, vijana wangu hawakula, wallahi wallahi, kama nasema uongo Ijumaa, Mungu shahidi. Wallahi wabillahi watallahi, vijana wangu jana hawakula. Hatukuwachangisha kule, nikaambia vijana wangu Vumilieni, mwenye 1000 akanywe chai alale, lakini hatuwezi kuacha kupeleka dini ya Allah. Najua huu ni mtihani wa Allah, na nikawaambia hii ni mipango ya Allah. Vijana wakasema mzee, wala no problem, hakuna shida. Hawaangaliagi mpira vijana wangu, hawana muda wa kupoteza kwenye mpira, hawana. Dakika 90 wakae kwenye mpira. Yaani hawa tukisharudi, mara huyu kashika juzu, mara huyu kashika hivi, mara huyu anaangalia tulichokifanya kule. Wananiambia shekhe, hapa haya maneno yako wallahi wakati unaongea mimi nitaka kulia. Naambia ungelia tu ndio ukapata thawabu nyingi. Yaani pale kila mtu anafikisha dawa tunayopeleka. Hatuna muda sijui nani kaumia kwenye mpira, sijui nini. We kuumia Pacome wewe inakusaidia nini katika maisha ya barazaki? Haya, Pacome ndio kishaumia katika maisha yako ya barazaki ya kaburi. Kuumia kwa Pacome kuna kusaidia nini? Eti kuna watu wameenda wamemfanyia dua. Mtu mzima kabisa anaenda kumsomea dua Pacome kavunjika mguu. Hajawahi kuwasomea mayatima wala wajane toka dunia imeumbwa.